Si la ujanja hivyo kwamba nilivyosema, yani ujanja ujanja, ni kwamba ni deni ambalo lina mambo makubwa kidogo kuyataja kwenye hadhara kama hii. Ni kubwa, ni deni la ajabu sana, na kuna position nimeliweka. Sasa sitaki kuisema sasa hivi nimeiweka wapi, lakini ni deni ambalo la kihuni, hawezi kunipinga yoyote katika hili la kihuni, si deni sawa sawa. Tuchukueni hilo, au mnaonaje? Litoshe.
Unataka kuambia umma wa Tanzania kwamba hilo deni haukulikopa wewe.
Nasema tena, manake naogopa haya mambo ya sheria sheria haya, si unajua mtu akachukua pati ndogo tu akakufunga eh? Ya, tutosheke na hilo deni la kihuni. Nisije nikasema kitu hapa alafu kwenye sheria kule wakanipata. Ndivyo nilivyosisitizwa. Shehe, wanasheria ananiambia usije ukabanika ukaongea kitu kidogo tukikakufanya
Sifikiri kama hapo utakuwa umekanyaga sana, sababu nimetaka tu kujua kwamba ulikopa wewe au ulilikopa wewe basi.
mwisho wa siku deni la kihuni. Hivi kama deni la kihuni utakuwa umelikopa wewe? Haya.
Dada.
Labda ni deni la kiasi gani?
Hiyo acheni liwacheni, lakini ni deni kubwa jamani, sio mchezo. Simsikiri 340 sio hela ndogo. Lile deni ni 202. Lile deni hilo. Sasa niambie tangu 2016. Umeelewa eh? Kwa hiyo ni vitu vingi sana.
Dada hapo swali.
Naitwa Sofia Maganga, natokea TV. Umesema kwamba utatambulisha bendi ambayo utataka kwenda. Wananchi walijua moja kwa moja utarudi Jahazi. Je, kuna maongezi yote ya awali umeongea kuhusiana na Jahazi wakashindwa kukupokea au
Naam. Kweli ni hata mazungumzo yapo katika hiyo jahazi, lakini kuna vitu nimevikuta, kwa hiyo nimemwambia kwanza vitolewe ili niweze kuingia kwenye hiyo jahazi, kwa sababu mimi nilijitoa kwa barua rasmi. Mimi nilijitoa na nilisimama mziki niliacha kabisa. Maana mimi niliacha kweli kweli. Unasikia eh? Lakini ndio hivyo, siku na kuacha na talaka rejea. Tatizo nimeacha talaka moja kumbe. Sasa rudi kwa mke wangu. Naam.
Swali hapo.
Naitwa Jose natokea Mishi Plus TV. Nilikuwa nataka kuuliza kwa baadhi ya wasanii ambao wenye majina makubwa wamekuwa wakiweka hadharani kipato chao kama mtu anataka kuwachukua labda kwenda kufanya show mkoani au wapi. Na wewe kama mzee mfalme wa taarabu, nadhani jina lako ni kubwa. Je, uko tayari kuweka hilo hadharani au
Samanini, biashara yoyote ni kwanza sasa hizi
Sawa.
biashara yoyote ni maridhiano baina ya watu wawili, si ndivyo? Si busara sana kuliweka hili swala hadharani, lakini kwa kila atakayemhitaji mzee afike tu kwenye uongozi wake, litajadiliwa.
Ngoja nikusaidieni, kuna tamu katika hivi vitu. Mimi sitaki kuonesha watu mimi nina nini, sitaki showing off. Kujifanya mimi ni nani. Mimi ningeleta bao Samia hapa. Sawa? Nataka kuzungumza kitu kilichokuwepo. Sawa? Normal. Sitaki kuleta ujanja ujanja. Huwezi kumwambia mtu afanye kitu fulani kwa kiasi fulani ambacho wewe mwenyewe huwezi kupata hiyo pesa. Sawa? Kuna mambo fulani mazuri mazuri unaweza kufanya kwa ukubwa huu ukapata, lakini si kumpa mtu akafanya kitu fulani. Kwa hiyo kuna mambo fulani tutakaa chini tunaelewana, bwana hiyo haifiki, inafika, tumefika, hii imetulipa, sio mbaya. Lakini sio kama ndio itakuwa ya kifalafala hivyo yani. Yani ndio kwa sababu mzee, yani itakuja mtu na milioni zako 5, umekuja sijui hizo milioni 5 mpeleke shopping mke wako akanunue cheni. Sasa twende nyingine.
Kaka.
Mfalme, uliamua kupumzika na kuacha mziki na watu wakasema Mzee Yusuf anataka kurudi na mziki wa kaswida, lakini ghafla ukatangaza na kurejea na kurudi mjini na kusema unaishi mjini.
Naam.
Tunataka kujua kwanza kwa nini uliacha mziki, lakini pia kilichokurudisha kwenye mziki ni nini? Umeona hakuna mtu ambaye ameweza kukava kwenye nafasi yako Ama ni deni ndio limekurudisha kwenye muziki ili uweze kupata pesa za kulipa deni?
Jamani, ile swali kanijibu. Uliza mwingine. Kashanijibu, umeniambia mwenyewe, umenijibu mwenyewe. Raha zako. Mashallah,
Naitwa Saleh Kasim, natokea Times FM. Mimi iko tofauti kidogo na hii. Mange alikuposti akakupongeza kwa hichi ambacho umekifanya. Labda baada ya kukuposti kuna maongezi yoyote ambayo mliongea, labda hata kukupa asante au kabla ya kuposti?
Mimi Mange sijawahi kuwasiliana naye. Sijawahi kabisa. Mimi Mange tunakutana kwenye zile zile chat zile zile pale Instagram.
Comment.
Alafu mimi nimetumiwa na mtu, unajua Mange Mange kwa kupost, unaelewa? Mimi nikiweka picha huko nafunga simu, nafunga data. Kwa sababu sitaki comment kusoma. Ndio nilichoje, kwa sababu nilifunga comment wakaniambia hapana, weka comment, watu wa comment. Kwa hiyo mimi nikishakuweka ta ta ta. Yaani inaitwa nini, unakaanga mbuyu unawaachia wasomeno watafune. Si hawana meno, mbuyu ngumu sana zile, kama huna meno ndio ninachokifanya mimi. Kwa hiyo Mange sijakutana naye, hatujawahi kuzungumza hata siku moja bado.
Niongezee hapo hapo, umerudi kwenye game la muziki wa taarabu. Ni msanii gani ambaye unamhofia sana kwenye muziki wa taarabu?
Kwenye nini? Ah, masara hayo. Hilo swali lako hilo gumu sana kujibu. Hivi kweli kuna mwanamuziki na mhofia? Mimi nataka wanamuziki wa taarabu wawe juu na wao. Ndio ninachotaka. Tulia, mwezi wa 12 jambo kubwa linakuja la taarabu. Kubwa. Mtalipata. Kwa mimi nataka watu wote wawe juu. Mimi sitaki kuwa bwana alafu wao hapana. Nataka siwe totote tu tunakula kuku.
Nafikiri maswali.
Kuna maswali mengi.
Kwamba umerudi katika muziki wa taarab kwa sababu unahitaji kulipa hilo deni ambalo umelieleza, lakini tunahitaji kufahamu baada ya hilo deni kukamilika, sasa utarudi tena kwenye kumtumikia Mungu ama utaendelea kubaki kwenye taarab?
Kwanza si nilisema mimi nimerudi kwenye game au sio? Mimi nimerudi kwenye game au sio? Sijasema nimekuja lazima nimalize deni. Naweza nikakosa huku deni pia ngalikulilipa. Naweza nikalipa kwa rejesho pengine miaka 10. Hadi kalipa kama nitachelewa kulipa. Yeah, kwa hiyo kurudi, afu mimi nikwambie kitu kimoja. Kasida zinaendelea kufanywa. Na kidogo kidogo wataelewa, wataelewa, wataelewa. Watakuja kusupport siku moja. Si unajua wanachelewa kusupport. Wanaona labda muziki au na vitu vile vyao, si unajua. Lakini mimi kasida nitafanya na nitazitoa zile nilizozitegemea kuzitoa zote, nitazirusha kwa sababu najua sasa hivi kasida zangu zitakuwa tamu kuliko pale saa ile, si ndio? Sababu nilirusha sana albamu nzima. Kwa hiyo abiruki.
Tushasikia nyimbo yako, nyimbo za watoto wako Lela mbili. Vipi kuhusu Hadija Amigo?
Yeah, ndo malengo hayo. Ndio maana ikishakuwa na bendi na wataka wale sasa. Kuna mwimbaji ambaye nataka nimtoe wa kwanza, Asia Utamu, Hadija Yusuf, Amigo. Kwanza nimewaambia kuna vitu wanatakiwa kubadilika. Kama Hadija Yusuf la kwanza nimemwambia sitaki ufanye tarabu za harusi kwa sasa, tulia kwanza. Akasema ninazo nyingi, ngoja basi nisukume sukume nimalize. Nataka Hadija, Asia Utamu, Amigo wawe watu wa kweli. Na kuna zaidi hao, kuna Miriam wangu umemsahau, kuna Fatuma Kasim, kuna Mtoto Pori na kuna chipukizi wengine wanapiga simu kila siku wanataka kuimba. Kwa hiyo hawa wote ni kwamba wanatakiwa watengenezewe nyimbo, na ndio maana nimesema hata bendi ikiona mimi na nyimbo yangu imekaa kaa upande haina miguu sawa sawa, mimi nitaenda kumwekea miguu iende mbio.
Na kuna ule utaratibu ulikuwa wa kuzindua album. Sasa tunakuja kwenye digital. Ile haikuwepo.
Hii itakuwa kusubscribe sasa.
Kwa kila kitu kitakuwa
Kila kitu kitakuwa vile vile, lakini kwa utaalamu wa huku.
Mimi naomba nimsaidie hilo swala. Kwenye swala zima la digital tutafanya kama utaratibu uliopo utapatikana kwenye digital platform zote za duniani na kama utaratibu wa wanamuziki mwingine wanavyofanya.
Tufanye dua. Mmemaliza eh? Kiu yenu imeisha. Na nashukuru sana kwa kuwa mmeuliza maswali yanayohusika.
Nawapenda sana kwa sababu mwingine angeanza manake zile comment zile unasema. Nimefurahi sana kuniuliza maswali yanohusika. Asanteni sana.
Tumkaribishe bwana Zungu.
Namkaribisha Bwana Muzungu afanye azungumze kidogo.
Ndugu waandishi, tunahitaji sana support yenu kwa ajili ya mzee.
Hujajitambulisha mzee.
Naam.
Tungejua meza kuu hapa baada ya wengine kuongea wapo hapo kama nani.
Tutatangaza baada hii leo non official. Leo mimi tu.
Leo shughuli ni ya mwenyewe. Ila niwaombe tu ndugu waandishi tuendelee kuandika mazuri juu ya mzee Yusuf, na pia niwaombe makampuni yote Tanzania nzima, sasa mzee amerudi mjini, basi turudi naye mjini kwa pamoja. Ni hayo tu ndugu waandishi.
Chi. Jamani, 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 jamani. Mungu Baba we tusaidie, tushike mkono tusonge. Watanzania tusikate tamaa, tupige magoti tuombe. Wananiita mbunge mtarajiwa, ama ukipenda basi nite Mshua Master. Bwana mimi Kingwendulile bwana, naangalia sana Top Level TZ. Hello, hello kwa raha zangu. Thank you my friendos.